Form 4 unaweza ukaanzisha nursery school. Unaweza ukaanzisha nursery school form 4, ukaanzisha nursery school form 4. Hata kama una cheti cha form 4 failure, lakini hauwezi kushindwa kusema what is this? This is table. Who are they? They are people. Who are you? I am Juma. Nimehubiri vizuri mno. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Tuna watu wavivu wamejaa roho, lakini ni wavivu kwenye kupambana na maisha. Una dada ametoka Tanga, anaimba kwaya peke yake. Ametoka Tanga, anaimba kwaya peke yake. Umetoka Tanga. Tanga ipi ambayo hauwezi kuchoma mandazi? Umetoka Tanga, haujui kuchoma chapati, unajua kunena kwa lugha tu. Nataka nipate vijana hapa wanaosema wana cheti cha form 4, wana cheti cha form 6, lakini wana moyo wa kutafuta pesa, wa kupambana na maisha. Kwa jina la Yesu, nataka nipate watu hapa wanaosema wako tayari kupambana na maisha. Imba kwaya, tafuta na hela, sio unapiga keyboard tu. Hauna hata buku mwanangu. Na saizi vijana wetu wameharibika, wanasubiri waoe wasichana wenye kazi. Nisemeje? Ndio pale ile klipu ikaruka ile niliyosema dada zangu wa Kinyakyusa hawafagi kwa mahaba. Sisi wanaume wa Kinyakyusa hatuombagi hela ya mwanamke, hata pochi yake hatugusi. Mimi ni Mnyakyusa original. Baba yangu alikuwa na wake watatu, watatu Wanyakyusa original. Ndio maana naitwa Ambele. Hakuna Ambele anatoka China, hayupo. Unataka uoe mwanamke mwenye pesa, unaoa, unaolewa. Mama mwangalizi amesema wanawake wanapenda zawadi. Asante kwa makofi yao japo hujayapiga mfululizo. Una zawadi vipi na hela umepewa? Hayo ni mahaba gani hayo? Hela amekupa mwenyewe, una zawadi aje? Tafuta za kwako, hata kama ni za mahindi lakini za kwako, hata kama ni za chapati lakini ni za kwako, hata kama ni Za bodaboda, lakini za kwako, hata kama za chipsi, lakini za kwako. Shangilia jina lenye power la Yesu aliye hai. Mama ameongea kitu kizuri sana. Amesema ni vizuri ukaolewa na mwanaume ana maono. The guy who has a vision, ana maono. Today I'm a preacher and I went to preach in Malawi, Zambia, Nairobi, Kenya, and Mombasa. I've been preaching there. And when I'm going there, I'm not preaching in Swahili or Nyakyusa. I'm just preaching in English. And I am standard 7, Tanzanian education. But through Jesus Christ, I have the grace to preach anyhow, in and out, whatever I want. Through the grace of the Lord, I can talk this language until we die. Because of what? I had the power to fight for my life and my good future. Wewe umekalia tu, nafasi zitatoka, zitatoka nafasi. Nitakuoa, nafasi zitatoka. Nafasi zinapiganiwa. Na ndio maana hatuna warokole waombaji. Na ndio maana hatuna uamsho. Kwa sababu huwezi kuwa na uamsho kama hutaki kuwa karibu na Mungu. Huwezi kuwa karibu na Mungu kama hujui kama Mungu ndo anaweza kukufanyia njia kwenye vitu ambavyo elimu yako imekataa kukupa majibu.